Asalamu alaykum.
Eh?
Ndo laana yenyewe inaanza hiyo.
Karibu.
Asalamu alaykum jamani.
Alaikum salam. Tabia zenu sio nzuri. Hebu jiepusheni kwanza na matabia ya ajabu hayo.
Ah, zipake rangi bwana.
Mtume.
He.
Jamani, hebu na mimi shetani. Salieni mtume. Salieni mtume. Haya. Wewe malaki.
Kwema ndio hivyo.
Au jambo Mayasa.
Mimi mzima tu.
Mtume.
Fanya mpango basi.
Wewe mimi nimekwambia hebu nijiheshimu wewe. Mimi mama yako nimekwambia.
Ni kuheshimu nini sasa? Heshima bila kula.
Mama ya Mayasa msalie mtume. Hebu msalie mtume.
Ah, watoto wamelaanika hawa.
Useme maneno hayo.
Umeanika wewe.
Wewe Mayasa. Mtu haongei maneno hayo kwa mamake.
Achana naye huyu maza. Huyu maza mvivu sana. Sisi tumetoka zetu viwanja huko tumeacha hela ya chakula. Hajapika mpaka saizi. Baba mwenyewe akirudi kalewa amwachie la matumizi. Sisi tunaacha hela, tunatoka zetu huko tuna mabuzi zetu, tunamwachia yeye hela afa anafanya uvivu kupika bwana. Hata ungekuwa ungekubali.
Unafikiri bila sisi kuuza sura matembele yake angempa kula na kuvaa.
Hata kama wanangu, lakini huyu mama yenu
Wewe unaijua dini hivyo kwa vile hauna shida. Ungekuwa na shida wewe, hivyo vijabu vijabu vyako ungevivua huko ungeenda zako viwanja na wewe vile vile.
Tena ndo amegeuza ni kabisa ya kuingilia gesti itasubilikana.
We mtoto wewe.
Wewe mtoto nini? Sasa ndio kweli.
Alafu sasa hivi hapa ni TM mashauri. Wewe fuata kilichokuleta uondoke usije tukaumbuana bure hapa. Mafanya mpango bwana.
Usije nikamtia mtu vibao bure.
Nisamehe. Nisamehe mimi kuzaa kizazi kama hichi. Yaani haya ndio yalikuwa humu ndani kila siku ndio ninayo humu ndani. Na hayo naona hayo ni madogo.
ndio watoto wetu. Lakini ndugu yangu, wakati mwingine hata sisi wenyewe huwa tunakosea. Niambie kwa sababu gani? Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ndugu yangu, hawa watoto wanahitaji elimu ya kutosha, wanahitaji darasa la kutosha, lakini hata siku moja usije kumwambia mtoto ana laana. Unajua laana ni kitu kikubwa sana. Hata siku moja, kila siku maneno yako wewe mzazi unapozungumza na mtoto, yakiwa ya baraka basi kwa mtoto ni neema, na yakiwa mabaya basi kwa mtoto kugeuka na kuwa laana. Usiwalani hawa, taratibu tuenda nao watabadilika. Mama Mayasa,
Kubadilika watoto.
watabadilika. Kuna watoto watukutu na walikuwa manunda, na sasa hivi watoto wameelimika na wamenyoka, lakini nani wa kuwaelimisha? Ni wewe na baba yao. Na la kwanza, ili uweze kuirekebisha nyumba yako na hao watoto uweze kuwabadilisha hao, kwanza mbadilishe wewe wako. Unaona unachoongea watoto kwamba baba mlevi, baba ni. Kwa hiyo hao watoto leo wanakwenda na kukopi mazingira. Ushanifahamu? Hii ni hatari kubwa.
Ni mambo mazito.
Nafahamu.
Namuelimisha kupitia kilabuni, kupitia humu ndani, anarudi muda anaotaka. Na harudi akiwa na macho makavu, haelewi, nitamuelimisha vipi?
Tumuombe dua, tumuombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu muongoa amtakaye. Tumuombe dua.
Naumwa, anajisikia vibaya, sitaenda popote.
Pole.
Lakini huwa anakukumbuka.
Pole ndugu yangu, Mwenyezi Mungu atatupa tawfiki inshallah. Kwa jamani, hapo kidogo nimebakiwa na 1000. Nauli sana, sikubeba pesa. Na shukuru hicho hicho. Mungu akujalie, akuzidishie, usiwakumbushie tena mkaanza tena zungu. Nyumba inakuwa haina baraka.
Basi hapa ndio wako wawili ndugu yangu, tafuta nimezikwa.
Hapana. Mwenyezi Mungu atawapiga inshallah.
Nipige mpaka nizike wenyewe.
Hawa Mwenyezi Mungu watu hapa nani nguvu hizo kama atawaepusha na shetani mbaya.
Mama Wanyika.
Ah, bana Muhogo. Mambo.
Safi bwana, vipi?
Baba Zamida.
Poa. Vipi?
Hatuonani kaka.
Utaona vipi mwenzangu, naona mko wawili wawili hapo.
Au sio?
Mko wawili wawili hapo.
Hata niko man alone on the road, man alone. All eyes on me.
Huoni kama unajiaibisha kwa hivyo jinsi ambavyo sasa hivi unavyolewa namna hiyo kwa makamu uliokuwa nao?
Najaribisha kitu gani? Nakula raha zangu, sigombani na mtu.
Wewe huoni kama unafanya makosa hivi, unamuudhi Mwenyezi Mungu, sababu Mwenyezi Mungu ameharamisha ulevi na wewe ndio unafanya ndio kitu chako cha kila siku.
Namuuzi kwa vipi? Nakunywa pombe yangu narudi nyumbani, sijagombana na mtu. Hapa tu ndio nifanyia fujo. Tumpigana jamani, akanikata mtama, mimi nikamkata mchele. Kata chele watu wakataka kutuamua bale, nikamwambia hamna maneno hapa, jamaa hata kwa nini? Hata kuntyson. Aningatisikia mimi nikasema nitampiga kichwa. Nikarudi pale huko na huko, mimi ndo ninaondoka nyumbani.
Kwa hiyo ina maana umepigwa huko ulikotoka.
Hapo watu.
Kama uliokuwa nayo wewe hukutakiwa kuwa mlevi. Haya mambo alikuwa afanye vijana, wewe mtu mzima uwakanye. Lakini wewe sasa hivi ndio unalewa, anakufanya nani?
Nikanya mwenyewe nakunywa mpaka ikiwa nime overdose na swala saba too much now.
Wewe unajitia aibu, familia yako umeiacha, inahangaika peke yake, wewe ndio uko hivi. Na kuomba ndugu yangu, tubia. Kwa sababu umri unaenda sasa.
Nitubie mimi
Ulevi una hasara. Unapoteza fedha, unapoteza fedha.
hasara gani?
Unaona watu wanashindwa kukuheshimu. Unaona bwana? Na yaani unazeeka kabla wakati wako.
Nani kasema?
Mimi ndo nakwambia
Nakula asusa, nakula bia yangu kwa raha zangu, manyama nyama na nini, na napata tabu ya nini?
ndugu yangu, umri unakwenda, tubia. Unasubiri lini? Kuna Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu unaanza tena. Unasubiri siku gani?
Sikiliza.
Tubia ndugu yangu.
Hamna kutubia, wewe katubia nyinyi, wewe mwenye dhambi. Wasikia sana msikitini huko. Haya, wewe nenda katubie na wenzako wenye dhambi. Mimi sina dhambi.
Kwa hiyo mimi nina dhambi.
Kibao tulikwenda huko.
Wewe na wewe.
Mimi na dhambi, wala siendi, mimi sina dhambi. Wewe ndio mwenye dhambi, nenda katubie.
Lakini mimi nitaendelea kukwambia.
Sio wewe utajaza kwa utaniambia, unaambia mimi hapana jali, I don't care man. Au sio bwana?